Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawezi kuwabadilishia watu jambo mpaka waanze kubadilisha yaliyokuwemo ndani ya nafsi zao. Vipi tunatamani mabadiliko bila ya jitihada? Ni mfano wa mtu mwenye kuyatamani maji ya kisima bila jitihada yoyote ya kuyatoa maji yale ndani ya kisima kile. Kama tunahitaji mabadiliko, tuanze kuzibadilisha nafsi zetu. Hata Ashabul Kahf, Allah anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, walikuwa ni vijana waliomkubali Mungu na baadaye Mwenyezi Mungu akawapa sapoti kwa sababu walianza wenyewe kuonesha mabadiliko. Dua na visomo, vitu hivi havitobadilisha nafsi zetu kama sisi wenyewe hatujawa tayari kubadilika. Takasa nia yako, onesha jitihada zako na Mungu ataweka nguvu yake. Leo tunayaangalia maji katika Qur'ani Al-Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia katika maji ndo kila kitu kiweze kupata uhai. Bila shaka maji ni dawa kubwa sana katika uhai wetu, na hasa pale ilipotajwa na Qur'ani au pale ilipotajwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi. Maji ndiyo maji na maji ndiyo kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema qul, Muhammad sema, araaitum, mnaonaje, in asbaha maukum ghauran, kama mtapambaukiwa asubuhi maji yenu yakiwa yamedidimia katika ardhi, yamepotea maji yenu. Faman yatikum bima'in ma'in, ni nani mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu anayeweza kukuleteni maji mnayokunywa yakateremka salama katika koo zenu? La ahadun illa Allah.